Bana, taarifa zinaeleza hivi, tetesi za uhakika zinaeleza kuwa Simba wanajipanga kumsajili kiungo wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, huyu mwamba ni Feisal Salum kwenye dirisha dogo la mwezi Januari. Bana, nyota huyu ambaye kwa sasa anakipiga Azam FC anaweza kuondoka endapo atahitaji kuondoka, lakini kwa dau lisilopungua dola za Kimarekani 500,000 ambao ni sawa na zaidi ya shilingi bilioni 1.2. Taarifa za uhakika zinaweza kuwa viongozi wa Azam FC wanataka kumsainisha Feisal Salum mkataba mpya, lakini nyota huyo hajaonyesha nia ya kukubali kusaini dili hiyo. Mkataba wa sasa utakumbuka unamalizika 2026, ndio mkataba wa huyu Feisal Salum, ambapo kama nilivyokujuza Feisal Salum mkataba wa Azam ni hadi 2026, na ndani katika mkataba huo kuna kipengele cha kuvunjwa mkataba endapo atalipwa dola za Kimarekani 500,000 ambao ni sawasawa na hizo bilioni 1, zaidi ya bilioni 1. Bana, hawa lakini Azam FC wao wanahitaji waweze kumuongezea mkataba zaidi hadi itakapofika 2026, basi wawe tayari wameshakucha kumuongezea mkataba zaidi ambao utampa nafasi ya kuendelea kudumu hapo. Lakini yeye kama yeye anaona ni vyema aweze kutimka, aweze kutafuta klabu nyingine. Kumbuka katika dirisha hili kubwa ambalo lilifunguliwa Juni 15, 2024 na likafungwa Agosti 15, 2024. Tukumbuka katika dirisha hili kubwa klabu ya Simba iliweza kutuma ofa, japokuwa ofa hiyo ilipigwa chini. Ofa hiyo ilipigwa chini, haikusikilizwa kutokana na namna ambavyo pia wao waliipiga chini ofa waliotumiwa kutoka katika golikipa wao ambaye ni Aishi Manula, na wao walipiga chini na kuweza kuinyamaza. Kwa hivyo huku ikawa ni ubaya ubwela bana, ni hatari. Kwa hivyo kwa sasa klabu ya Simba wanajipanga kuweza kumchukua huyu Feitoto. Wanatengeneza mazingira mazuri kusudi itakapofika Januari katika lile dirisha la usajili, wasema ni dirisha la usajili dogo, waweze kuhakikisha wanamsajili mwamba huyu Feisal Salum aweze kujiunga na klabu hiyo katika msimu huu mpya wa mwaka 2024-25 aweze kuwatumikia wekundu wa Msimbazi. Kumbuka wekundu wa Msimbazi bado nia yao ni kumpata Feisal Salum. Wanahitaji kidogo kikosi ambacho kitakuwa ni hatari, hususan ukizungumzia kikosi cha wazawa, kwa sababu tunaona huyu Awesu Awesu miongoni mwa wachezaji ambao kidogo wamekuja kuleta hamasa katika upande wa wachezaji wazawa kutokana na kiwango alichokionyesha katika mechi chache tu. Kwa hivyo kwa sasa klabu ya Simba wanaona ni namna gani ambavyo ni vyema waweze kumsajili pia Feisal Salum. Kwa hivyo kwa sasa endapo mambo yakawa vizuri, basi katika upande wa dirisha dogo, basi tunaweza tukamuona Feisal Salum akijiunga na wekundu wa Msimbazi.